Neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Siku zimebaki chache kuelekea Kariakoo Derby kwa maana ya Young Africans wakiwakaribisha Simba kwenye dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Lakini sasa ndani ya Young Africans bana, kuna habari ambazo sio nzuri sana kwa mashabiki wake kuelekea mechi hiyo, maana wapo wachezaji muhimu muhimu kweli kweli ambao huenda wakaikosa mechi dhidi ya Simba Sports pale New Amaan Complex Zanzibar, na hii ni kwa mujibu wa kocha Pedro Goncalves ambaye ameeleza wazi kuhusiana na wachezaji ambao bado ni majeruhi na wanasubiri ripoti maalum kutoka kwa madaktari wao ndio wathibitishe kama wanaweza wakacheza au la, lakini mpaka hivi sasa uhakika haupo. Mchezaji wa kwanza ni Azizi Andambwile ambaye kocha amesema kwamba alipata majeraha na bado anaendelea naye, kama kocha anafuatilia maendeleo yake. Lakini pia mwingine ni Edmund John ambaye pia alipata majeraha na bado wanasubiri ripoti ya mtaalamu wao kwa maana ya daktari. Lakini vile vile Kibwana Shomari naye pia bado wanasubiri ripoti. Msheri pia ambaye huyu ni golikipa anasubiri pia ripoti. Hali kadhalika Prince Mpumelelo Dube ambaye alipata changamoto wakati akiendelea na mazoezi, sasa naye pia wanasubiria ripoti. Lakini pia Clement Mzize naye pia unakumbuka kuna mechi hapo katikati ya kimataifa alirejea, lakini bado hajaonekana hapo katikati. Kocha anasema kwamba na penyewe wanasubiria ripoti kuona zinasemaje. Lakini vile vile mchezaji mwingine ni Pacome Zouzoua ambaye naye pia wanasubiria ripoti ya daktari kama anaweza akawepo kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wachezaji hawa watakosa mechi dhidi ya Simba, manake kwamba sasa kuna namna Simba nao wataingia wakiwa wanapumua. Ukiangalia mchezaji kama Pacome Zouzoua amekuwa akisumbua katika mechi kadha kadha ambazo wamekutana na Simba. Yaani pindi Pacome Zouzoua anapokuwa imara kwenye mechi, basi jue siku hiyo inawezekana mwamba akaiamua mechi. Unaweza kaona dhidi ya JS Kabylie kwenye mechi ya mwisho ya kimataifa ambayo Young Africans walicheza, namna ambavyo Pacome alikuwa anajituma sana kiasi cha kusababisha penati kwenye mechi ile, na pale ndo alipata majeraha, kwa sababu ukiangalia alidribble mpira kwenda goalkeeper akamchezea foul mbaya, basi ikazalishwa penati, ikazaa penati hapo na akawa pia amepata majeraha ambayo sasa ndio kocha anasema wanaendelea mpaka sasa kusikilizia kuona kama daktari wa klabu ya Young Africans atathibitisha kwamba anaweza akacheza dhidi ya Simba ama la. Lakini pia ukiangalia Clement Mzize, mmoja kati ya wachezaji wenye kasi kweli kweli. Kuna wachezaji ambao unajua kwamba pengo lake linaweza likazibika, lakini kwa Clement Mzize bado imekuwa ngumu. Ukiangalia kwa Msheri yetu tunajua kwamba Diarra kama kawaida anaweza kaziba pengo lake, lakini pia yupo Hussein Masalanga ambaye huyu ni golikipa pia usajili mpya. Kwa naona hawa ni wachezaji ambao wenyewe mapengo yao yanaweza yakazibwa. Basi niambie hapo kwenye eneo la kutolea maoni hapo, unaonaje Young Africans kuwakosa wachezaji kuna athari zipi ambazo zinaweza zikatokea kuelekea derby, Kariakoo Derby pale New Amaan Complex? Niandikie, alafu mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Usisahau pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tumeziweka, na mambo yatakwenda bam bam.